Karibu na unazungumziaje gemu ya leo?
Mimi nasema kitu kimoja, maana nitambulisha kapo la magoli. Nimepoteza mchezo wa leo, umeniuma sana, yaani imeniuma sana kupita maelezo. Na niseme kitu kimoja kwamba Simba yangu tumeenda sizoni, tumeenda kambi mara mbili, lakini leo hii mwisho wa siku wachezaji wanakuja kutuangusha. Sio wachezaji, ni mchezaji mmoja Mugalu leo amekosa nafasi kibao. Sawa.
Kwa hiyo zaidi mmekosea wapi?
Umalizaji hatuna, yani umaliziaji hatuna. Simba tuna watu kweli wa kupika, ila umaliziaji hatuna. Wala watu wale wameondoka kwenye hii Simba hii wataonekana pengo kubwa sana, au wataonekana kama la almasi kubwa sana kwenye Simba hii. Kwamba na kocha, angalia, angalia Meddie KAGERE ana shida gani? Mimi nani mwenye kocha? Meddie KAGERE ana shida gani? Why? Haipotea kwenye hesabu leo hii. Hivi leo unamweka benchi mtu ambaye anachukua mfungaji bora mara ya tatu mfululizo. Why? Tatizo ni nini? Wana Simba tunauliza sisi mashabiki, Meddie KAGERE ana shida gani? Tuambie kocha, Meddie KAGERE ana shida gani? Kocha amemkuta KAGERE ni mfungaji bora mara tatu mfululizo. Mugalu ni nani? Mugalu mbona mng'ang'ania sana mtu ambaye unamuona kabisa anakosea kachoka. What is problem? Nakwambia Simba hii yale mafanikio ambayo tunataka kwamba sisi kuchukua klabu bingwa itakuwa ni ndoto. Amini. Hiyo ni ndoto. Yaani ni ndoto. Tumeelewa mtangazaji, yaani ni ndoto. Simba kuchukua klabu bingwa ni ndoto. Sisi leo angalia tunaumia leo kwa sababu ya Simba. Tunaumia watu ambao hawajakaa sizoni. Hawajakutana, hadi hawajakaa kwenye timu hii moja, hawajakutana. Sasa tumeenda Morocco, tumekaa si wiki mbili, wiki tatu, wiki nne. Tumetoka hapo tumeenda Arusha, tumekaa. What is this?
Wasiwasi.
Naongea hivi kwa hasira na kwa uchungu. KAGERE ana shida gani?
Napenda hela kuliko uwanjani.
Yaani KAGERE ana tatizo gani ambaye KAGERE ni mfungaji wetu bora mara tatu mfululizo? Kama John Bocco mwaka huu.